Kama ndo kwanza unajiunga nasi, somo ni itambue na ikomboe nafsi yako katika ulimwengu wa roho. Tunaitambua nafsi yetu kwenye kipengele kimojawapo cha shingo. Tunagundua kwamba kumbe kwenye nafsi yetu kuna shingo. Haleluya! Ile shingo ikiwa ngumu, hatuyapokei maagizo ya Mungu. Shingo yetu ikiwa ngumu, hatumpokei Mungu. Hebu turuke tena tuingie kwenye kitabu cha Kutoka 34 mstari wa kwanza hadi wa 11. Anasemaje? Kutoka 34 mstari wa kwanza hadi wa 11.
Neno la Bwana linasema, Kisha Bwana akawaambia Musa, chonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza, nami nitaandika juu ya mbao hizo maneno hayo yaliyokuwa juu ya mbao za kwanza hizo ulizozivunja.
Amen.
Nawe uwe tayari asubuhi na asubuhi ukwee juu katika mlima wa Sinai, nawe hudhurisha nafsi yako kwangu huko katika kilele cha mlima. Asikwee mtu pamoja nawe, wala asionekane mtu awaye yote katika huo mlima, wala kondoo na ng'ombe wasilishe mbele ya huo mlima. Naye akachonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza, na Musa akainuka na mapema asubuhi, naye akakwea katika mlima wa Sinai kama Bwana alivyomwamuru, akazichukua hizo mbao mbili za mawe mkononi mwake. Bwana akashuka ndani ya lile wingu, akasimama pamoja naye huko, akalitangaza jina la Bwana. Bwana akapita mbele yake, akatangaza, Bwana, Bwana, Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu elfu na watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu uovu kuwa hana hatia, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao na wana wa wana wao pia hata kizazi cha tatu na cha nne. Musa akafanya haraka, akainamisha kichwa chake hata chini, akasujudu. Akasema, ikiwa sasa nimepata neema mbele yako Bwana, na kuomba Bwana uende kati yetu, maana ni watu wenye shingo ngumu, ukasamehe uovu wetu na dhambi yetu, ukatutwae tuwe urithi wako. Akasema, mstari wa 10, akasema, tazama nafanya agano mbele ya watu wangu wote, nitatenda miujiza ya namna isiyotendeka katika dunia yote, wala katika taifa lolote, na watu wote ambao unakaa kati yao wataona kazi ya Bwana, kwa maana ni neno la kutisha nikutendalo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari umeisikia. Kwa Musa anajaribu kuwatubia wale wenzake kwamba ni watu wenye shingo ngumu, hawaelewi, hawasikilizi, ni wakaidi, ni wabishi. Usifanye hiki, anabisha. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hii ni mbaya, itakupeleka jehanamu. Anabisha, ni shingo ngumu. Kwa sababu gani? Amefungwa. Shetani amemfunga shingo. Yaani ukiona mtu unamhubiria, unamuonya kuhusu dhambi, anakuwa na shingo ngumu, amefungwa. Ni kifungo cha nafsi kwenye shingo. Hao watu walikuwa na shingo ngumu, wanaona maajabu makubwa Mungu aliyoyatenda kuanzia Misri mpaka wanavushwa bahari ya Shamu, lakini bado maagizo ya Mungu wanakuwa na shingo ngumu. Jamani, uokoke umpokee Yesu, anakuwa na shingo ngumu, haelewi. Ni kwa sababu gani? Shetani amemfunga nafsi, amemfunga shingo, amemfunga ili asielewe au awe na ubishi au ukaidi. Yaani mbishi kwenye neno la Mungu anakuwa ni mbishi au mjuaji kwenye neno la Mungu, Lakini mengine ni mwepesi, yaani mengine shingo yake inalainika. Twende baa, shingo yake inalainika. Twende disco, shingo yake inalainika. Twende kulewa, shingo yake inalainika. Lakini neno la Mungu, okoka, mpokee Yesu, shingo ni ngumu. Kwa sababu gani? Mchawi amekufunga, mchawi amemfunga, amekufunga shingo, amekufunga nafsi. Shingo yako inaweza ikawa ni nzuri vizuri, hii hapa, lakini kwenye ulimwengu wa roho shingo yako imefungwa, nafsi yako kwenye kipengele cha shingo imefungwa. Ndio maana mtu anamwambia neno nasema wanawake wanajipambe kwa mavazi ya kujistiri, si kwa kusuka nywele. Yeye shingo ni ngumu, anasuka nywele na anakuwa mkaidi na mbishi. Si yeye, ni pepo limemfunga, ni shetani amemfunga au na shingo ngumu. Mwanamke usivae mavazi yampasayo mwanaume, yani yale masuruali au kimini, anakataa, anakuwa mbishi na anakasirika. Shingo ni ngumu. Kwa sababu gani? Imefungwa shingo, nafsi yake kwenye kipengele cha shingo kimefungwa, ila shingo naona anatikisa hivi, ila imefungwa. Wana wa Israeli tunaona kwamba walikuwa wamefungwa shingo zao kiroho, ndio maana wanamkataa Mungu, wanambishia Mungu. Mungu anataka twende hivi, wewe wenyewe wanaenda hivi. Shingo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo simkasirikie, ndio maana Musa anawaombea rehema. Yule naye muonya mara nyingi, shingo yake imefungwa. Ingia kwenye kipengele cha ukombozi wa nafsi kupitia kipengele cha shingo yake. Maarifa, unapata maarifa. Au unasema huyu mtoto wangu haelewi, yaani namuonya mara nyingi asikilizi, anisikii. Haya, huyu namuhubiria mara nyingi asikii. Shingo ni ngumu, imefungwa, nafsi yake imefungwa. Haleluya, imekamatwa na wachawi ili asilegeze neno la Mungu likaingia, akakombolewa nafsi, akakombolewa, akastawi. Hapa Mungu unaona waziwazi, Mungu amewachukia, Mungu amewachukia waziwazi. Kwa sababu gani? Shingo zao ni ngumu. Hebu tuangalie kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 9. Haleluya,
Amen.
haleluya, haleluya.
Amen.
Kumbukumbu la Torati sura ya 9 ule mstari wa kwanza hadi wa 9 anasemaje?
Neno la Bwana linasema,
Amen.
sikiza e Israeli, hivi leo unataka kuvuka Yordani uingie kwa kuwamiliki mataifa yaliyo makubwa na yenye nguvu kukupita wewe, miji mikubwa iliyojengewa kuta hata mbinguni, watu wakubwa warefu, wana wa Waanaki waujuao uliokuwa ukisikia wakitajwa hivi, ni nani awezaye kusimama mbele ya wana wa Anaki? Basi jua siku hii ya leo kuwa Bwana Mungu wako ndiye atanguliaye kuvuka mbele yako kama moto uteketezao. Atawaangamiza tena atawaangusha mbele yako. Ndivyo utakavyowafukuza na kuwapoteza upesi, kama alivyokuambia Bwana. Usiseme moyoni mwako Bwana Mungu wako atakapokwisha kuwasukumia nje mbele yako, ukasema ni wa ni. Nitarudia. Usiseme moyoni mwako Bwana Mungu wako atakapokwisha kuwasukumia nje mbele yako, ukasema ni wa haki yangu alivyoniita Bwana nimiliki nchi hii, kwani ni kwa ajili ya uovu wa mataifa haya Bwana awafukuza nje mbele yako, si kwa haki yako wala kwa unyofu wa moyo wako hivi uingiavyo kuimiliki nchi yao, lakini ni kwa uovu wa mataifa haya Bwana Mungu wako awafukuza nje mbele yako, tena apate kuliweka imara hilo neno Bwana alilowapia baba zako Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Basi jua ya kuwa Bwana Mungu wako hakupi nchi hii nzuri uimiliki kwa ajili ya haki yako, kwa maana u taifa lenye shingo ngumu.
Bwana Yesu asifiwe.
7 hadi 9.
Hadi 12.
Hadi 12. Mstari wa 7. Kumbuka usisahau ulivyomtia Bwana Mungu wako kasirani jangwani, tangu siku uliyotoka nje ya Misri hata ulipofika mahali hapa, mmekuwa na uasi juu ya Bwana. Tena mlimkasirisha Bwana katika Horebu. Bwana akakasirika nanyi hata
Akataka kuangamiza.
Akataka kuangamiza. Na hapo nilipokwea mlimani kwenda kuzipokea mbao za mawe, nazo ni mbao za agano Bwana alilolifanya nanyi, ndipo nikakaa mle mlimani siku 40 usiku na mchana, sikula chakula wala sikunywa maji. Bwana akanipa zile mbao mbili za mawe zimeandikwa kwa kidole cha Mungu, na juu yake yameandikwa maneno mfano wa yote aliyosema nanyi Bwana mle mlimani toka kati ya moto siku ya mkutano. Ikawa mwisho wa siku 40 usiku na mchana, Bwana alinipa zile mbao mbili na mawe, nazo ni mbao za agano. Bwana akaniambia, ondoka huko, shuka upesi, kwa kuwa watu wako waliotoka Misri wameniharibu, wamekengeuka mara katika njia niliyowaamuru, wamejifanyia sanamu ya kubusu.
Bwana Yesu asifiwe.
Ya kusubu.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili taifa unaona watu wake wana shingo ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema zile baraka amewapa kwa sababu ya uovu wa ile nchi, si kwa sababu yao. Ina maana wale wangekuwa wamenyooka, ile taifa lingekuwa limenyooka jingine lile la Kanaani, wasingepewa. Kwa sababu gani? Wameshamtibua Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo Mungu anahitaji ulainishe shingo yako kwenye ulimwengu wa roho. Shingo yako iombee. Shingo ni sawasawa na kiburi. Shingo ni sawasawa na ujuaji. Shingo ni sawasawa, yani shingo ngumu ni sawasawa na, yani ni ukiona mtu alipokea neno la Mungu, analichallenge, analikataa. Bwana Yesu asifiwe. Maagizo ya Mungu anayakataa, ila maagizo ya kidunia au ya kishetani ni mwepesi kuyakimbilia. Ni shingo ngumu. Shetani amemfungia hapo. Anaweza akawa ni ndugu yako, anaweza akawa ni rafiki, anaweza akawa ni mshirika wako, anaweza akawa ni kiongozi wako, ila ni shingo ngumu. Ndio maana nasema aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, naye hatakuwa na dawa. Shingo, iombee shingo yako, iombee nafsi yako, ita damu ya ukombozi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anapenda shingo laini. Jifunze kwa Yesu, ana shingo laini. Shingo laini napokea kwa wepesi maagizo ya Mungu. Kwa Mungu lainika, kwa Mungu lainisha shingo. Neno la Mungu lilainikie, liingie kwako. Lakini ya kidunia kaza, uwe na shingo ngumu ya kidunia, ya kipepo, ya kishetani uwe na shingo ngumu. Yaani ukaze. Bwana Yesu asifiwe. Yale ya kidhambi yale ukaze, ya kisanamu ukaze, ya kikahaba ukaze, ya kiuzinzi ukaze, kwenye ulevi ukaze. Lakini mwingine analegeza kamba kwenye ulevi. Kwa Mungu, kwenye maagizo ya Mungu ya kuacha dhambi, anakuwa mkaidi, shingo inakuwa ngumu. Kama wana wa Israeli, Mungu amewatendea maajabu makubwa kuanzia Misri, lakini shingo ni ngumu kutekeleza maagizo yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho, kwenye nafsi yako kuna shingo inahitaji ukombozi. Ukishagundua hili sasa, ndo ukombozi wenyewe unaanza kukomboa, kuomba, kufungua, unatoka kwenye kifungo. Bwana Yesu asifiwe.